Crazy Rocket now available on PMBet.
Ni mahusiano mangapi ambayo umeyavunja?
Mengi sana kwa kweli. Ndo kazi yangu. Mimi niko kazini.
Shetani wa mahusiano ni huyu kwenye nchi.
Mimi niko kazini na akivunjika na enjoy sana.
Ndio, photogenic anakuwa Maanda
Yaani naona kazi iko vizuri. Kazi yangu inaenda vizuri.
Ni msanii gani ukipewa kazi ya kusanitize mahusiano yake una uhakika kabisa kwamba hatoboi?
Wanatakia penalty alikuwa nje lakini.
Mungu wangu. Hivi Kusah na Aunty Ezekiel, Kusah anagusaga simu ya Aunty Ezekiel. I mean, Aunty Ezekiel anagusaga simu ya Kusah kweli? Kwa sababu
Mimi simo.
unajua ngoja nikwambie. Aunty Ezekiel ni anyway, sitaki mambo ya watu nikaanza kutafuta hapa nikatishiwa maisha. Ila unajua Aunty Ezekiel ni mtu ambaye ameshakula maisha mengi sana. Kusah bado ni kijana fulani hivi.
Kusah unajua Kusah huwa anajifunza dojo. Kwa hiyo sijajua.
Kwa hiyo mimi najua Kusah lazima yani, alafu mabinti wengi pia tuko chuo wanamuongelea Kusah, wanamtaka Kusah, wana matako, ni wazuri, warembo. Kusah atakupa mishale yote hiyo. Kwa hiyo Kusah kuna namna ukimsanitize vizuri achomoki.
Diamond vipi?
Ndio mmeniita kunigombanisha. Ah, mimi na Diamond sijui.
Konde Boy
Haeleweki. Yaani Harmonize haeleweki, anamtaka nani, ana date na nani, amelala na hatuelewi.
Konde Boy ndio tunajua mambo yake.
Kwa Konde Boy hatuelewi chochote.
Anataka tuonyeshe.
Kwa Harmonize anaweza akashindwa.
Inategemeana lakini sijajua. Hilo lilikuwa swala la
Wewe Harmonize ana date na nani?
Sijajua sasa hivi.
Unaona sasa, yeye mwenyewe anajua mimi nitafanyaje kazi. Hiyo kazi siiwezi.
Harmonize ni mtu wa matamanio.
Hiyo kazi siiwezi.
Ni mtu wa matamanio sana. Yeah.
Lakini vipi kuhusu Hamisa Mobetto?
Hamisa we goli au?
Asante, twende kazi.
Mwanya anapiga.
Hamisa Mobetto vipi?
Ah, Hamisa Mobetto kwa kweli, Mungu wangu, Hamisa Mobetto mwenyewe mahusiano yake ndo anasema yako nje ya nchi. Sasa utamsanitize mtu yuko nje ya nchi kweli?
Mbona unafanya kazi?
Anaitwa Etima Bar, Etima Bar, hapo Survey, Etima Bar.
Mbona kuna watu ushawahi kuwa sanitize wako nje ya nchi?
Wale ni Watanzania wenzangu. Yule mpuuzi mpenzi wa Hamisa Mobetto anaongea Kiingereza tu. Kumsanitize mtu kwa Kiingereza nako ni tatizo.
Huwezi kabisa.
Ah, kazi ngumu sana.
Ni elimu au nini?
Ah, Kiingereza kinapanda. Lakini kwanza kumwambia mtu una mpenzi mmoja, mwanze kubishana, aanze kwa Kiingereza ni tatizo sana.
Kwa hiyo unahisi kwa Hamisa Mobetto hutatoboa kwa sababu ya lugha?
Lugha nayo ni muhimu.
Whozu na Wema vipi?
Whozu na Wema. Unajua Wema amefikia kwenye stage kwamba yani Whozu afanye chochote atajua yeye, ila ni mpenzi wangu. Kwa hiyo Whozu na Wema hata ufanyeje wale kuachana nako mpaka waamue wenyewe sasa.
Huyu ana mahusiano sasa ya kwake na yeye ya kwake.
Anaitwa nani mwanamke wake?
Namjua mimi anaitwa Vicky, namjua jina.
Kweli?
Sema anaokaa.
Ni kweli?
Ushawahi kujisanitize?
Ah, mimi yani kwa maana sasa hivi nimetoka simu yangu anayo yeye. Kwa hiyo anashika simu yangu muda wote na simu yake anashika muda wowote huyo.
Una comment gani ambayo unaweza kuiadi? Watu wanasema kwamba kuna baadhi ya context unawapanga watu.
Ah, watu kama wale na wapanga watu ni sawa. Yaani kama mimi ni content creator, ni ku create. Mimi nataka hizo comment za kusema kwamba unawapanga watu, mimi nazihitaji ziniongezee comment kumbe nipate madili.
Juma, karibisha wageni nyuma yako hapo Juma.
Kwa hiyo mimi nafurahi tu watu wanavyoandika, mimi huwaga na enjoy sana yani.
Karibisha wageni.
Kimfano nimekupa nafasi ya kwenye kuboresha contact zako.
Yes.
Maybe upo na mkurugenzi wa some promo, let's say.
Shafi Mr. Mwanya baada ya dakika 5 nakuwa hapa. Yes, anaitaja Musa.
Unatamani kitu gani wakuboreshe kwenye contact zako?
Oho, oho. Twende, twende.
Kwa sababu tukienda Kenya kuna mshikaji anaitwa The Pluto.
We, oho.
Nafikiri unamfahamu The Pluto.
Ah. Rais.
Anafanya wonders na video zake anatumia kamera maybe.
Hiyo. Wewe hiyo. Hiyo. Hiyo.
Wewe unatamani kitu gani matajiri wakuwekezee labda wakusaidie?
Waoneshe, waoneshe. We, ah. Asante. Hiyo.
Ah, kwa kweli kwa sasa hivi unajua tajiri inabidi ukae naye.
Hiyo. Hiyo.
Tajiri inabidi ukae naye.
We, kujipiga. Anakushinda nyoli kweli?
Tajiri inabidi ukae naye.
We.
Unajua anaweza kukupa nini na wewe unahitaji nini ndio mtakapoongea. Lakini kusema nitajibu kwa hapa hapa nitakuwa nadanganya ndugu yangu. Kwa hapa hapa nitakuwa nadanganya.
Lakini kwa haraka haraka tu, unajua sometimes kwenye maisha inawezekana uko naye hapa, lakini kuna watu wanapenda unachokifanya, na ndio maana umeinspire watu wengi sana.
Anakuita kule. Nyoli, mbona unapita chana wanaume hawakupi chochote?
Sasa hivi katika engo uliofanya mara kwanza ikikupa umaarufu ambao unao sasa hivi na imani.
We, hiyo. Yes.
Kwa hiyo kuna watu ambao wanatamani kujua kwa haraka haraka, maybe sio yeye, maybe kuna wengine, kitu gani ambacho kwa haraka haraka ukipewa unahisi kitakufanya ufanye contact zako kwa ubora zaidi?
Hiyo. We, twende. Twende. Waoneshe. Twende, waoneshe. We. Ah. Juma, unajua shughuli yako tunaijua ni usiku, sio sasa hivi.
Ah, kiukweli sio nisemeje, lakini mimi huwa nafanya event zangu za vyuo vikuu. Nafanya na makampuni tofauti tofauti. Kwa sana sana watu waweke hela kwenye event yangu kuliko kunipa vitu.
Saidi Saidi ana uhakika wa 100% usiku wa leo.
Vitu ambavyo najua nikivipambania kwenye upande wa event nikitengeneza hela, vingi naweza nikanunua mwenyewe. Kwa hiyo mimi hata nikienda kwa mtu siwezi kumwambia mtu naomba sijui nisaidie nini, nisaidie nini, nisaidie nini.
Inafuatana na Rehema wa Tabata.
Ah, mimi ni msanii, niwekee hela tu nifanye kazi basi.
Dada, unafungua Dodoma.